Leo nimekuja kwa kamera kama kamama Gen Z. Nataka kuaddress kama kamama ka Gen Z. Nikivaa hizo miwani na inakaa giza giza. Serious.
Kivaa iko sawa.
Hey, na inakaa usiku usiku.
Sasa ulikuwa umevaa hata ndio
Nakaa vizuri. Mi ni mali. Ah, watu wa miwani wanateremshaga hivi alafu anatoa dress hivi hivi. Unaona? Kama kuna watu wanakuanga na pride ni watu wa miwani. Watu wa miwani kwanza hizi kukuaddress kama iko hivi, anakuitanga na anakuambia listen to me, right? Am I right? Yes. Shule nikiwanga shule sana sana madaktari ndio wanavaanga hizi vitu. Unajua 99% ya madaktari wanakuanga na miwani. Wanakuwa na shida ya macho kweli?
kusoma sana.
Kusoma sana. Juu sisi wenye tuna miwani hatujasoma sana. Lakini doctors, eh?
Maybe ya welding. Maybe divaa ya welding.
Na wanakuanga very clean lakini wako na zile miwani ndogo ndogo hizo zenye ni expensive. Si kama hizi zangu za 150. Anyway guys, leo ni weekend. Leo ni weekend. Yaani nakwambia leo vile mvua iko nimetamani niende tu Kasarani ama Nyayo ni watch game, lakini sasa siwezi kuenda kukimbizana huko. Shida si kutoka, shida ni ndajisahau. Ndafika huko nijisahau, niko na kamjukuu kangu nikajisahau, nianze kurukaruka kwa uwanja. So nikasema aje, sahii siendi, nangoja tu news. Kama leo Kasarani inapigwa Nyayo nini Shabana na Gor. Alafu najua mimi ni mtu wa FC Leopard. Alafu mnajua nilibet mahali FC kimaliza kikombe na peana 10,000. Sasa juu leo ni Shabana na Gor. Si Shabana? Mashemeji jamani, watu akina Edi wa Kisii jamani, si leo mshikilie tu jamani, mshikilie tu. Mashemeji waone moto. Lakini the end of the day we love timu zote juu ni zetu. So leo nimevaa kama mwanaspoti. Ehe, Arsenali. Makucha yangu ingine imeharibika, lakini kama walisema hii mimba imependa hivi viatu sana. Viatu fanichaka. Walisema ball imependa hivi viatu, naipenda kwa sababu iko flexible. Since nikuwe na ball, sijavaa closed shoes, mguu yangu inakuwa free, kinaona kidogo tuna kamasaji kanarudi form. Si hivyo lakini hakuna size navaa size 43. Wewe unaweza kubali uvae viatu ya mwanaume? Sasa nikitaka kutoka maybe 43. Na nikinunua nimalize na hii kuzaa ndagawa nani, mguu yangu itakuwa imegrow. So sasa hii ni ma open, ma open, ma open. Yeah, but I'm very happy. Tomorrow this team tomorrow tunaingia finali. Inaitwa Carabao. Tunaingia finali kesho saa 1 ya usiku. Arsenali vs Man City. Arsenali vs Kids. Arsenali vs weak team. Kesho ndio mnaenda kujua this is the big team. We are going to take the cup. Oh my God. Kesho mnipeleke ni Ochiko mpila mari kina Masagara wanaochianga sasa kunywako nini?
Paris Lounge.
Masagara kesho na kujoin. Guys, kesho ndio tu kuwatch finali.
Ah ah, yeye alisema awaochi.
Alafu nirudi kwa nyumba. Eh?
Yeye niliona ako Meru.
Ako Meru?
Sijui wapi makutano. Kwa niliona
Unajua hakuna kitu mzuri kama kuwatch mpira mahali watu wanashabikia, wanagongana mangumi, unasikia bao. Naweza enda hapo nijisahau, niruke juu ni kwa kiti nianguke nivunjike. Nitawatchia tu kwa nyumba. Si tuko na DStv. Tutawatch mpira, kesho tutawatch na nyinyi. Mambo itakuwa sawa. So guys, I'm doing well. Zoezi naye napiga sana. Hata nyinyi wenyewe mmeona zoezi napiga sana, watu wanashangaa. Nakwambia online. Umeweka doli, umeweka baluni, umeweka nini, umeweka nini. Wewe kwanza wasichana. Kuna tu wasichana tu sijui ni wawili ama watatu. Funny Jack. Washasema hadi nimezaa katoto boy.
niliona Facebook.
Hadi sahi napigiwa congratulations, congratulations, congratulations. Hata juzi nilipata mwingine kwa kila comments. Fani wangu akinipost yako pale chini ati ashazaa katoto boy, ashazaa katoto boy, ashazaa katoto boy. Mwingine aka hapo kusema ameweka balloon, ameweka balloon, ameweka balloon. Si ball jamani. Hey, ndio nawaambia maenemy watachanganyikiwa na bado mutachanga. Kama ni enemy yangu mutachanganyikiwa. Kama saa hii nimeshoot hii video saa hii kwa sababu wanaweza sema hiyo video nimedansi hapo asubuhi, nilishoot before. Hii nywele si nimesonga tu jana.
Leo waambie ni tarehe ngapi kwanza?
Leo ni tarehe 21. Leo ni tarehe 21 Sunday.
Ah, Saturday.
Saturday. Yeah, ndio na shoot hii video.
So kuna kale kadem tu kamoja kaka kwa kila comment vile nimezaa boy, nimezaa boy. Nilikuwa nawe mama wapi? Tulia, hiyo online tulisema kitu tunapost wewe like uondokee, wacha kufuatilia personal life ya watu. Yenye niliweka online nikiannounce niko na wale nilisema niko na balloon, ingieni kwa YouTube yangu. Nilikuja nikaambia my people now we are expecting. Na tukapost. Sasa mtu asikuje kuwadanganya na rumors yeyote unless inakuja from me. Unless inakuja from me. Safari bado. Mwendo bado, bado, bado. Bado, eh? Bado. Tawapanga tu pole pole.
Walisema ndio, walisema walidhani utatulia.
Kutulia wapi? Tulia. Mwingine anasema hey, inakaa heavy. Ningekuwa narukaruka hivyo. Ningekuwa narukaruka hivyo, eh? Nikupiga zoezi kukuwa flexible. Bado mwendo. Mwe? But time Mungu atamleta itakuwa sawa. Yeah, lakini sahi bado mwendo. Mimi ndio huyo. Sasa mwenye ulikuwa umesema nimezaa boy, acha nisimame hivi ndio uone kama iko. Umeona?
Wanasema ni balloon.
Balloon. Hadi kitovu. Si ndio kitovu?
Eh, tuwapruvie aje sasa.
Ndio kitovu, ati balloon balloon. Lakini bado ndawapea headache. Bado headache. Bado. Hey, wale wananifuatilia keep on fuatilia ring me because I'm going to give you headache. Hey, but I'm niko fresh. I'm very very happy. My team from Gulf country wamemaliza kazi sahii wako free. Nimeona girlfriend yake amepewa pesa. Hebu text Magia kutumia ka kitu.
Haezi reply.
Eh?
Haezi.
Wamepewa magift huko ya mapesa, wamepewa pesa.
Tam DM TikTok.
I thank God sahii wako free. Na pia nilikuwa nawaombea hiyo time ya nini inaitwa aje, measles. Oh, measles ni ugonjwa, si ndio?
Measles ni ugonjwa. Missile.
Measles ni ugonjwa.
Eh.
Measles hizo mavitu zilitupwanga na Iran.
Sema tu war.
Nilikuwa nawaombea juu wengine walikuwa wanasikia, ilikuwa nafika mahali wengine wako, nikaambia God, as you protect me please don't forget my fan in Gulf country. They need you, protect them. Sahii wako salama, tuna celebrate eh. Jana tumefungua na lakini ulikula pilau mahali?
Mimi sasa Ukambani natoa wapi pilau?
Hata huku hakuna mahali tumekula pilau. Hadasa alikuwa atupigie pilau akaenda kesha, lakini tulicelebrate. Anyway, to all Muslim friends, Muslim family, bado tunawacelebrate. Tumekuwa na nyinyi kwa jana ya kufunga, kwa jana ya kufunga tujakuwa na nyinyi
Unajua umekuwa na wao.
kwa jana ya kufunga. Na unajua jana ndio nilisikia mtu anasema Waislamu wakifunga pia Wakristo wao wanafunga.
Kuna wenye walikuwa wamefunga pia.
Ukweli, Wakristo naye tuna joke. Hiyo naye tuseme tu ukweli, we are a jokers. Sisi tunakuanga jokers kinjaro, lakini hao wanakuanga very very serious. So kwa jana ya kufunga hatukuwa sana nao, but kwa jana ya kufungua we thank God. Thank you so much for pilau. Thank you so much for welcoming us. We love you so much. Yeah, so guys, kwa hiyo ni hiyo tu kwa sasa. Sina mambo mengi, nataka niende nipige pige zoezi. Nipige pige zoezi, nitembee tembee. Kesho ndaochea kwa nyumba, siwezi toka. Yeah. Ama kuna kitu kingine ya kuambia?
Bana.
Can I tell you something? Anyway, waendelee kuwatch video zetu tunawekea kila Wednesday. Tuna upload.
Tuesday.
Eh?
Ni Tuesday.
Every Tuesday.
Umejisahau.
Every Tuesday. Sasa unajua akili yangu inaenda kidogo inarudi, inaenda kidogo inarudi. Every Tuesday tunaweka, muendelee kuwatch, muendelee kusubscribe.
Nikuulize kitu wajibu swali. Kuna swali waliuliza sana.
Yes. Aha.
Nongwe alienda wapi? Swing.
Okay, Nongwe. Swing is my favorite brother. Umesikia nimesema favorite brother. You know Swing, kama kuna mtu sahi analala akiwa na stress nikiwa mbali na yeye ni Swing. But ako busy kidogo, ako busy kidogo. Alafu sahii unajua yuko Nairobi. Alienda rally Naivasha, hajarudi Nairobi. Sahi karibu one week, alisema atakuja after one week na 3 days. Sahi hata angali Naivasha. Yeah, so tuko pamoja. Unajua Swing mostly tuko pamoja sana sana, kama sasa hivi vile nilihama karibu na yeye niko mbali kidogo, but Swing hatupitangi. Siku haiwezi pita kama tujapiga mshene, siku haiwezi pita kama hatujakutana. So Swing yako sawa, niko sawa.
Alikuja hapa. Wewe unajua mpaka kuna kademu kashai kuja kucomment kakasema walikosana.
Na nani?
Kuna kademu kalikuja kakasema nilijua tu demu wa Facebook na Swing watakosana.
Asi.
Mimi sijai kosana na friend.
Si amekuwa hapa juzi.
Me I know how to kaa with my friends. Tunakaanga tuko sawa, but ikifika kwa kazi unajua for me my friends wangu wengi wako kwa kazi. So unapata tunaweza kutana after 4 months, tunaweza kutana after 3 days. Unaona kama kina Chea, kina Alan Chesang. Sasa wako busy, niko busy na dance huku Nairobi. Sasa unaona time wanakuja Nairobi, unashangaa 4 months. Demu wa Facebook jamani, hata kutana na Alan Chesang. Yaani ako busy, niko busy. Sasa tukipata time, si ati sasa akiwa busy hiyo 4 months hatuongei. We talk almost every day. Wananipigia simu. Unaendelea aje, uko aje, uko sawa, nini unahitaji? So tuko sawa. Swing atakuja anytime. Hata kuna time sometimes huwa anakuja. Huwa anakuja lakini anakuambia wewe usijaribu kuweka nganya yangu online. Yeah, but yako sawa. Anytime ukimuita anakuja. Si mnaona Baba County pia huwa anakuja. Everybody wenye niko nao close, my friends, wanakuja kunitembelea. Wakauliza swali gani ingine?
Hiyo ndio tu nilikuwa nakumbuka sana.
Eh?
Eh, ndio walikuwa wanauliza wengi sasa nikaona acha tuwajibu.
Na swali muona alikuja hapa last. Alafu pia sahii ako busy. Unajua
Walisema wanamtaka kwa show.
no, sahii tunakaa mbali.
Ako busy sana.
We are very tunakaa mbali mbali. Tunakaa Swing anaitanga huku kwetu Kirinyaga. So tunakaa mbali mbali, alafu most of the time Swing unajua anakuanga, Swing anafunza skating by the way. Kama pia uko na mtoto anataka afanye skating, kindly support my brother by lettering your kid afunze mtoto wako skating. Kama wangu Swing atamfunza skating. So by Monday to Saturday Swing ukuanga busy. Na mahali yeye yako, unajua sasa mimi niko Kirinyaga, yeye yako Kiambu. Ndio Swing akuje hiyo Tuesday inamaanisha aanze safari ya asubuhi. Haezi acha kazi ya kama. Yeah, so mwenye yako itabidi mmemzoea, mmemuadapt. Kazi ikiendelea tukisonga.
Tukisonga tu bora wapate content ya the main.
Bora nyinyi mpate content na mwenye yako muappreciate, tunapiga naye kazi juu kwa hali yenye niko sahi pia siwezi toka usiku kwenda kushoot mahali, ndio maana nikaiweka kwa hao. Wananipata?
Washakuelewa.
Yeah, hope mmenielewa guys. So my people, I love you so much. Thank you so much for the love and support. Mami from Mami Kijacho. See you next time. Mtu asiwadanganye, oh, alijifungua boy, oh, alijifungua girl, oh, ni balloon. No, if you have any question, DM me. I'm the one. I'm the one carrying. We guys, wacha nikunywe maji niingie zoezi.